Masaidi lati, hizi ni vipando ambavyo yasudu biha almalaikatu, wanavitumia malaika kwenda juu na kurudi chini. Watanzilu biamrihi wa wahyihi, wakija hapa kutoka huko juu wanakuja kuleta amri za Allah, maagizo wanapewa, kafanyeni hivi, kafanyeni hivi, au pelekeni maagizo haya, wahi huu, aya hizi wasomeni. Wakesha wanarudi wanapeleka ripoti ya kazi yao huko juu. Thumma fassala dhalika biqaulihi, halafu Allah akafafanua hayo kwenye kauli yake ifuatayo. Hiyo maarij, hivyo vipando hivyo, taarujul malaikatu waruhu ilaihi, wanapanda kwa kutumia vipando hivyo malaika. Miongoni mwa malaika akiwemo na Jibril. Jibril ni malaika, lakini hutajwa malaika halafu akatajwa na yeye specifically kwa sababu ya cheo chake. Taarujul malaikatu waruhu, wanatumia vipando hivyo malaika na Jibril. Maana yake tasudu almalaikatu alabraru wa Jibrilul amin, wanatumia vipando hivyo malaika wema na Jibril muaminiwa. Alladhi, Jibril ambaye khassahu Allahu bilwahyi ila Allahi azza wa jalla, Allah amemhusisha, kampa yeye specialization hiyo, dhamana ya kuleta wahyi kwa mitume duniani amepewa Jibril. Na akishaleta hapa alichotumwa kukileta hapa duniani, anakwenda kupeleka ripoti huko alikotumwa, mahala ambapo huwa anapokea maagizo. Ila Allahi azza wa jalla, anaenda zake tena mpaka juu kwa Allah mwenye nguvu na utukufu. Kwa hiyo kuna vitu hatuvioni wala hatuna elimu navyo, Allah anavitumia kwa ajili ya kuwapa maagizo hao viumbe wake, wanavitumia kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Hapa Allah anatuambia masafa. Malaika huwa wanatoka huko wanakotoka, wanakopewa maagizo, wanakuja hapa ardhini, na wanatoka hapa baada ya kutekeleza waliloagizwa, wanarudi huko. Masafa yaliyopo baina ya huko na hapa, siku moja wanayoitumia wao kuja hapa kutekeleza walichoagizwa, kana miqdaruhu 50,000 sana, kwa makadirio ya wakati wenu nyinyi na siku zenu nyinyi ni kama miaka 50,000. Kama nyinyi mtaambiwa ndo mwende huko wanakoenda malaika, mtatumia miaka 50,000 mpaka mfike huko. Miaka 50,000. Karne ngapi hizo? 20 ndo mnafika. Kutumia hivyo vitu vyenu mnavyoendea, sijui outer space wapi wapi, miaka 50,000 ndo mnafika huko. Lakini malaika wanakuja mara moja na kurudi. Ina maana vyombo vyao viko faster, hizo maariji ziko faster kuliko kitu chochote kile. Taarujul malaikatu waruhu ilaihi, huwa wanapanda malaika na Jibrili pia wakenda huko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fi yaumin, wanatumia siku moja. Kana miqdaruhu, siku hiyo wanayotumia wao makadirio yake kwenu nyinyi 50,000 sana, ni kama miaka 50,000. Watu wa mahesabu wanaweza wakafanya calculation wakapata angalau makadirio ya masafa kutoka hapa mpaka huko Lauhil Mahfuz, au kutoka Baitul Izza au Baitul Maamur mpaka Lauhul Mahfuz ni miaka 50,000. Fi yaumin, wanatumia siku moja malaika. Tuluhu, urefu wake hiyo siku, 50,000 sanatin min sana dunia, ni kama miaka 50,000 miaka yenu ya duniani.
Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema, huwa yaumul qiyamati, hiyo siku ambayo ameisifia hapa Allah, fi yaumin huwa yaumul qiyama, hiyo ni siku ya kiyama. Ja'alahu Allahu ala alkafirina, ameijalia Allah kwa makafiri siku hiyo, miqdara 50,000 sanatin, makadirio yake ni kama miaka 50,000. Thumma yadkhuluna an-nara, wakishatembea masafa kama hayo kisha ndo wanaingia motoni, lilistiqrari, kwa ajili ya kwenda kukaa maisha yao ya milele. Ina maana wakitoka mawqiful qiyama kwenda zao motoni, wana long distance, sijui ni walking distance au watatumiliwa vipando, lakini ni masafa marefu kutoka watakapopata hukumu yao mpaka wakafika kwenye sehemu yao ya kupumzika motoni. Hiyo ni Ibn Abbas kasema hivyo. Qala almufassiruna, wanawachuoni wa tafsiri wanasema, waljamu baina hadhihi alaya wa baina qawlihi ta'ala fi surati Sajda. Hizi aya ziko mbili zinazozungumza masafa, aya hii na aya iliyoko kwenye suratu Sajda. Ukizikusanya pamoja, tahruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kwenye aya hii ya 4 ya suratu Al-Ma'arij, Allah kaitaja siku yenye urefu wa kiasi miaka 50,000. Kwenye aya ya 5 ya suratu Sajda, Allah amesema kwa kuitaja siku akasema kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun, makadirio yake ni miaka 1000 mnayohesabu. Hii miaka 50,000 ile ya kwenye suratu Sajda ni miaka 1000. Hapa kwenye Maarij anasema fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, wanatembea kwenye masafa ambayo siku moja yao wanayotumia inakadiriwa kuwa ni miaka 50,000 ya hapa duniani. Lakini kwenye suratu Sajda amesema Allah fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun, ni kwenye siku moja ambayo makadirio yake ni kama miaka 1000 mnayotumia nyinyi. Ukizikusanya pamoja zisikupe mchanganyiko, zisikuchanganye yani. Anna alqiyamatu, hii qiyama, mawaqifun wa mawatin. Qiyama kina sehemu nyingi ambazo watu watakuwa wahusika wamo. Kuna sehemu mbalimbali za visimamo na kuna sehemu mbalimbali za makazi watakayokuwa watu wamekaa. Fiha khamsuna mautinan, kwenye location ya siku ya kiyama kuna miji au maeneo watakayokuwa wapo watu yanafika 50. Kullu mautinin, kila sehemu moja walipo watu, alfu sanatin, ni miaka 1000. Kwa hiyo kuanzia chini, kila ukienda ukafika mautini nyingine ni miaka 1000 ndo unaifika nyingine. Ukizimaliza zote ni miaka 50,000. Wa anna hadhihi almudda, na hakika ya muda huu, tawilatun, ni muda mrefu. Wa anna hadhihi almuddatu tawilatu, na hakika huu ni muda mrefu. Takhifu ala almu'mini hatta takuna akhaffa, tukhaffu ala almu'min hatta takuna akhaffa alayhi min salatin maktuba. Kwa mtu aliyefanya makosa yake hapa, kaenda kwa Allah na madhambi mengi, hiyo peke yake kwake kutembea masafa hayo inakuwa ni adhabu. Lakini shekhe anasema kwa mu'min hata akiambiwa atembee masafa hayo inakuwa kwake ni wepesi, anayepesishiwa kama muda wa kusali swala yake moja ya faradhi tu. Yule anaingia kwenye swala kwa khushui na tadabbur, ni kiasi kaingia kwenye swala, kafungua swala yake kwa takbira, Allahu akbar, Na akamaliza sala yake akaifunga kwa salamu, assalamu alaikum. Na ndiyo maana unaambiwa malaika wanatembea kwa siku moja, makadirio ya siku yao kwa nyinyi ni kama miaka 50,000. Lakini hiyo ni tafsiri moja walioiweka hapa. Tafsiri nyingine ni kwamba malaika wana sehemu zao za kiutendaji. Allah ulimwengu wake ni mkubwa, lakini ukitoka kwenye Baitul Maamuri, mbingu ya kwanza hapo, ukenda kwenye Arshur Rahmani, huko kwenye Lauhul Mahfudh, masafa yake ni marefu. Tripu ya umoja kutoka hapo Baitul Maamur mpaka kwenye Lauhul Mahfudh inakuwa ni muda mrefu kiasi miaka 50,000 tunayohesabu sisi. Lakini kutoka Baitul Maamur hapo kuja hapa duniani masafa yake ni mafupi. Ndio siku wanayoitumia kutoka hapo kuja hapa inakuwa kwa makadirio ya siku zenu ni kama miaka 1000. 1000 kutoka hapo mpaka hapa, na 50,000 kutoka hapo mpaka kwenye Arshu Rahman. Wallahu a'lamu. Fasbir sabran jamila. Hapa mtume anapewa maliwazo na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aambia maudhi ya watu ni kama haya makubwa kweli, yanakera, lakini kuwa na subira. Fasbir, subiri kwa maudhi unayoyapata na ugumu wa kazi uliopewa. Fasbir sabran jamila. Ni kazi ngumu kupambana na vichaa kama hawa. Unawaonya jambo baya linalowakabili, wanasema lilete, mbona halijaja? Si kuna adhabu, tuletee hiyo adhabu. Sasa subiri, vumilia. Mtu akishafikia kiwango hichi anakuwa si mtu wa kawaida, hakupi raha, lakini kazi inajulikanwa uliopewa ina ugumu wake, kuwa na subira. Mahala pengine Allah akamwambia mtume wake, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, na wewe kuwa na uvumilivu kama walivyovumilia wenzako machungu ya kazi hii, wale ulul azmi katika mitume niliyowatuma, ambao wako watano wametajwa. Ni Nuhun ambaye tumesoma kisa chake kwenye sura tuliyomaliza, wa pili ni Ibrahim alayhi salam, watatu Musa, na wanne Isa, na watano ndo yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa katika majukumu yao ya kikazi, kazi ya dawa, walipambana na magumu mengi. Hawa watano ndo wanaitwa ulul azmi. Fasbir sabran jamila. Kwa hiyo wewe Muhammad, subiri subira njema, vumilia. Fasbir ya Muhammadun, kuwa na subira ewe Muhammad, vumilia kwenye machungu ya kazi yako. Ala istihzai qaumika, uvumilie kejeli za watu wako, maudhi yao, istihzai, wa adhahum, na maudhi yao, wala tadjar, wala usiwaapize ukasema waangamizwe, usiwaombee dua ya kuangamizwa. Watafanya mengi hayo yaliyojitokeza na mengineyo, lakini kuwa na uvumilivu. Kazi ni ngumu, lakini imepewa mtu anayeiweza. Vumilia. Fa inna Allaha nasiruka alaihim, Allah atakunusuru dhidi yao. Watakayokupangia hayawezi kukufika mpaka kazi yako utaikamilisha hii. Wewe uko chini ya ulinzi, unalindwa mpaka unakamilisha majukumu yako. Vumilia tu. Na wamempangia mengi kweli, tena magumu. Walitaka hata asichukue siku 5 wawe washamuua, lakini kwa sababu alikuwa kwenye hii isma ya Allah, kafanya kazi zake mpaka kamaliza, akafa kifo cha kawaida. Mpaka sumu keshapewa kwenye nyama ya mbuzi haikumdhuru, kapona mpaka akamaliza majukumu yake. Athari ya sumu ikaja ikajitokeza katika ugonjwa wake aliyokufia. Kwa hiyo Allah akamwambia awe na subira, atamuhifadhi mpaka atakamilisha majukumu yake. Fa inna Allaha nasiruka alaihim, Allah atakunusuru dhidi yao.
Wa hadha tasliyatu lahu alayhi salatu wasalam, hii ni lugha ya kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam, analiwazwa na Mola wake. Lianna istijala aladhabi, kwa sababu ukiwaapiza hawa ukawaharakishia maangamizi kama alivyofanya Nuhu. Istijala aladhabi innama kana ala wajhi alistihzai birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuharakishiwa watu adhabu kunatokana na watu kuwafanyia sana maudhi mitume wa Allah. Lakini hawa mtume kaambiwa asije akafanya maombi ya kuwaapiza kama alivyofanya Nuhu. Fa amarahu Allahu bisabri, kwa hiyo Allah Mola wake akamwamrisha yeye awe na subira. Qala al-Qurtubi, kweli mitume wakifikishwa mahala pabaya Allah huchukua hatua, lakini hapa mwisho kasema hatofanya hivyo. Na huyu mtume wa mwisho kaambiwa asije akawaombea maangamizi, avumilie kinachojiri baina yake na watu wake. Siku ya ufafanuzi inakuja, wataona mbivu na mbichi. Faamarahu Allahu bisabri, Allah akamwamrisha mtume wake awe na subira. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, wasabru aljamil, amri aliyopewa kaambiwa fasbir sabran jamila, subiri subira nzuri. Sasa Qurtubi anaitafsiri hiyo asabru aljamil. Wasabru aljamilu, subira njema, huwa alladhi, ni ile ambayo la yajzau fi au la yujzau fi, mwenye kuvumilia huwa hakati tamaa. Mwingine anasema anasubiri, lakini akatafuta sumu akanywa, yamemchosha, au akajipeleka mahala pa hatari afe mapema, au akatafuta kitanzi akajitia. Hiyo sio subira. Au mwingine ndo kama hivi, anajua mimi nitakapopeleka maombi yangu yatasikilizwa, akapeleka maombi yake kama alivyopeleka baba yetu Nuhu, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, alafu akajenga na hoja, innaka intadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Pia akasema sababu yake, akasema rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu mimi nishashindwa, nimefika mahala sasa hivi sina ninaloliweza tena, na watu wako wa makaru makran kubara, wamenipangia njama kubwa, kwa hiyo ni nusuru, nimeshindwa. Inni maghlubun fantasir, hapa nakiri nimeshindwa, naomba nusura yako. Yeye mtume wetu kaambiwa asubiri. Kwa hiyo subira njema kwa mujibu wa Qurtubi anasema ni ile ambaye mwenye subira hiyo hakati tamaa, havunjiki moyo, hasemi nimefika mahala nimechoka, nimeshindwa, siwezi tena. Hiyo ndo subira njema. Wala yashku li ghairi llahi, na mwenye subira njema hashitaki magumu alionayo na machungu yake kwa zaidi ya Allah. Anashtaki kwa Allah tu Mola wake, lakini tena sio kila anayemkuta anamlalamikia, jamani, mambo yangu magumu, mimi ninashindwa, chakula nyumbani sina, mie hivi mie hivi. Anakuwa kashindwa kuvumilia alicho nacho. Una shida, shtaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasikia maombi. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu mbona kasema, kakwambieni kuweni na tabia ya kuniomba mimi, kiniomba dua zenu mbona ninazijibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, watu wanaokibri wakaacha kuniomba mimi, wakaona kama wanayaweza mambo yao, au wako wengine wanaoyaweza mambo yao kuliko mimi, hao ndo wana kibri. Kuniomba mimi ni ibada. Sasa innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wenye kibri wakaacha kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia kwenye moto wa jahannamu wakiwa dhalili. Maana si kweli una shida yako ngumu imekushinda, halafu Allah hutaki kumuomba na hajakuwekea kikwazo, lakini kuna mahala pengine unapeleka maombi yako kutaka kwako msaada na Allah anakereka. Kwa hiyo hajakufungieni milango, Waqala rabbukum ud'uni, Mola wenu amesema niombeni, kuweni na tabia ya kuniomba. Astajib lakum, mimi mkiniomba huwa ninajibu maombi yenu. Innal ladhina, hakika ya watu ambao yastakbiruna an ibadati, wana kibri cha kutokuniomba mimi, wamekatisha mahusiano na mawasiliano na mimi. Sayadkhuluna jahannama, hao wataingia motoni, kwa sababu nje yangu mimi, mbali na mimi, wataenda kuyafanya ya kuniudhi. Kwa hiyo watakuwa wanajiangamiza na nitalazimika niwaadhibu. Kwa hiyo Mtume kaambiwa asubiri subira njema, yeye awe karibu na Mola wake zaidi. Mola wake ndiye anayemsimamia kwenye mambo yake yote. Innahum yarawnahu ba'ida, hakika hawa watu wako, hiyo adhabu unayowahofisha wao wanaiona iko mbali, na wengine ndo wanasema haipo kabisa, unawatania tu. Innahum, hakika hawa watu, yaraunahu baida, ilo suala la adhabu au hiyo siku ya kutolewa adhabu, siku ya Kiyama, wao wanaiona iko mbali. Wanarahu kariba, lakini basi tunaona iko karibu tu. Kama hivyo Allah anamiliki eneo lenye masafa marefu. Mwaka mmoja wetu sisi hapa wa ardhi kulizunguka jua ni siku 365. Lakini hapa hapa mwaka mmoja wa Pluto, sayari ya mwisho, ni siku 6,000 na ndo mwaka. Tofauti. Sasa je, hapa na huko mbinguni masafa ya mbali, siku ya huko unafikiri itakuwa na urefu gani? Sasa yeye akihesabu siku zake tatu za huko, nyie hapa mshachoka, mshajifia wengi tu. Hapa paduchu mnazunguka kidogo, siku imekwisha, kidogo mwaka umekwisha. Huko yeye anaendesha mambo yake, siku moja ya huko mbali kubwa, lakini siku moja. Sasa akisema ameweka hapa miaka milioni 2 kwa siku zake za huko, nyie mnaona kama hii dunia haiondoki, haipo, lakini hata ya huko milioni 2 inaisha. Innahum, hawa watu, yaraunahu baida, hii adhabu wanaona kama iko mbali, wanarahu kariba, lakini sisi tunaiona iko karibu. Siku zinaenda, kila kitu kinaenda, kitafika tu mahala ambapo kinatakiwa, hapa ndo ukomo wake. Inna haulai almustahziin, hakika ya hawa watu wenye kufanya istihzai, yastabiiduna aladhaba, hili suala la adhabu wanaliona liko mbali, na wanaona liko mbali na uwezekano, haliwezekani. Wayatakiduna annahu ghairu nazil, na wanaitikadi ya kwamba haipo kabisa hiyo adhabu, tunadanganywa tu, tunatishwa tu. Liinkarihim lilba'thi walhisab, wanasema hakuna adhabu kwa sababu wana uhakika mtu akishakufa akaoza hapatikanwi tena, hakuna kufufuliwa. Na kwa maana hivyo watu hawakufufuliwa, wanaishi vipi? Wataadhibiwa vipi? Watapatikana wapi? Hili suala wao wanaliona liko mbali na uwezekano, kama wanakata kabisa fesla, haliwezekani. Wanarahu kariba, lakini sisi tunaliona liko karibu. Mbona karibu tu, sio muda mrefu. Wa nahnu narahu qariban, sisi tunaliona liko karibu. Lianna kulla ma huwa atin qaribun, kila kitu unachoambiwa kinakuja kiko karibu, kwa sababu ndo kiko kwenye mwendo, kitafika tu siku moja. Kullu ma huwa atin qaribun, kila unachoambiwa kinakuja hicho kiko karibu. Hata kama unaambiwa kuna mtu anatoka Marekani anakuja zake huku kwa mguu, akipata kikwazo cha maji atatafuta kingarawa au ubao aogelee, atafika tu. Si anakuja, atafika. Yauma takunu samai kalmuhli. Wanarahu qariba, anasema wa nahnu narahu qariba lianna kullu ma huwa atin qaribu. Sisi tunaona hiyo adhabu iko karibu kwa sababu kila unachoambiwa kinakuja basi kiko karibu, kwa sababu kitafika. Thumma akhbara ta'ala, Halafu akakhabarisha Allah mtukufu an hauli aladhabi wa shiddatihi, ukubwa wa adhabu na ukali wake. Wa an ahwali yaumi alqiyama, pia akatahadharisha vitisho vitakavyojiri siku ya Kiyama. Faqala, akasema, yauma takunu samau kalmuhli, siku ya kuja hayo wanayoyakataa wanayopinga, siku ya Kiyama ni siku ambayo mbingu zitabadilika ziwe kama shaba. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambayo mbingu zitakuwa kama shaba. Takunu samau sailatun, mbingu zitakuwa ni kimiminika. Kama sasa hivi ziko solid ngumu, zitakuwa ni kimiminika, yani rojo rojo hivi zimelainika. Ghaira mutamasikatin, haiwi yenye kushikana, haiwi kama tufali wala haiwi kama chuma, itakuwa ni laini yenye kutiririka. Kwa nini? Kwa sababu Allah atadestroy vitu vyote juu huko, na vitu vingi ni vya moto kama lilivyojua. Kuna vitu zaidi ya jua huko vikali mara 10 au zaidi. Sasa vitu vya moto moto huko vikipigwa vikagongana gongana, eneo lote huko litakuwa sio shwari, sio salama. Mbingu hata ziwe ngumu vipi, zitachomeka kwa moto wa vitu vyenye moto huko juu. Kwa hiyo zitalainika, zitakuwa nyepesi. Karisasi almudhab, kama risasi iliyoyayushwa. Risasi tuiteje mnaita kwa Kiswahili? Ndio hivyo hivyo risasi. Unaona wale wanaochoma choma taa za vibatari, kuna jiwe lao hapo wameliweka lile la risasi, anachoma ile nyundo yake kwenye moto, akigusa pale inayayuka, anachomea kibatari, si ndio? Ndio. Kwa hiyo na mbingu nayo hata iwe ngumu vipi, italainika iwe kama vile kama risasi. Na kama sasa hivi mkiangalia juu mnaona ubuluu, siku hiyo mtakuja kuona rangi ya waridi. Fakanat wardatan kadihani, mbingu zitachomeka mpaka zibadilike rangi ziwe rangi ya waridi kama shaba nyekundu. Na shaba dihan ni shaba ambayo imeyayushwa. Shaba si ngumu, lakini inayayushwa ile inakuwa uji, ikawekwa kwenye chombo kinachotakiwa kirishepu. Chuma si kigumu, chuma huyayushwa, kinapigwa moto kile mpaka linakuwa rojo. Halafu watu wanakimimina sehemu ili hiyo sehemu ireshape kitu wanachotaka, kama wanavyotengeneza mabloki ya engine. Chuma kinakuwa kinayayushwa, inapatikana uji wa moto. Kwa hiyo na mbingu zitakuwa hivyo siku hiyo, kwa sababu kuna vitu vina moto mwingi. Allah atadestroy kila kitu, mbingu zitataghayyar, zitabadilika. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, kadardi azaiti ai kaakri azaiti, mbingu hata ziwe ngumu vipi zitakuwa kama mafuta ya zeti, mafuta yaliyochemshwa, kama yako kwenye karai yamechemka sawa sawa, unatia mwiko unakoroga koroga chipsi na vitu vingine. Kwa hiyo na mbingu zitakuwa tepe tepe hivyo hivyo. Sasa kama mbingu zimeyayuka mpaka zikawa hivyo, mtu anakuwa yuko hali gani? Lakini atakapojiri haya, watu watakuwa hawajafufuliwa bado, wako katika hali ya barzakh. Watakunu aljibalu kal'ihni, na huko katika adhabu za siku hiyo milima itakuwa kama sufi, inang'oka juu ya ardhi na inatembea angani. Watara aljibala, kwenye Suratu Namli Allah amesema utakuja kuiona milima tahsabuha jamidatan, kwa sura yake utaiona kama mizima vile. Kama ushazoea kuona mlima wa Kilimanjaro, unakuja kuona huu si mlima Kilimanjaro. Tahsabuha jamidatan, utazania ndo wenyewe uko vile vile.
Wa hiya tamurru marra sahabi, lakini unatembea angani kama yanavyotembea mawingu. Mlima mzima umeng'oka, umekuwa mwepesi, unatembea juu mawinguni. Kama watalii walishakuja Afrika kuufata mlima Kilimanjaro, inawezekana wakaja wakauona kwao maeneo ya Ulaya. Huu si ule mlima wa Tanzania, huu na Kenya. Kama vile wenyewe, wahia tamurru marra sahabi, lakini unatembea kama yanavyotembea mawingu. Adhabu za siku hiyo ugumu wake uko kwenye kiasi kama hicho. Watakunu aljibalu kal'ihni, milima itakuwa kama sufi, tena kavu na imetolewa kokwa, haina uzito, inatembea angani. Watakunu aljibalu, na itakuwa milima mutanathiratun mutatayiratun, milima itakuwa imevunjwa miepesi na halafu inapeperuka angani. Kasufi, kama sufi almanfush, iliyotolewa kokwa, idha tayarathu rih, inapopeperushwa na upepo. Sufi kavu ikikaa hapo, kama wale watengeneza magodoro, lazima watafute sehemu nzuri ya stara, maana kwa uwanjani siku za upepo hamtopata kitu. Mfahamiana. Na wale huwa wanaiacha na kokwa zake kidogo, inakuwa ina uzito, lakini ukiitoa kokwa sufi inakuwa nyepesi. Kwa hiyo milima na uzito wake itaonekana inapeperuka angani siku ya Kiyama. Qala Al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, al-ihnu, aihni maana yake as-sufu al-ahmar, ni sufi nyekundu, au dhul alwani, au hata kama isiwe nyekundu, lakini ni sufi ambayo ina rangi rangi, ndio inaitwa al-ihni. Shabaha aljibala bihi, Allah ameifananisha milima na hiyo suf au hiyo aihni, fi talwiniha alwanan, kwa sababu inakuwa na rangi rangi. Hata usufi wa kawaida umeweka mahala umenyoshewa na matone ya mvua, au mahala ukapitiwa na upepo tu, mahala pengine utakuja kuikuta sufi chafu, imechafuka chafuka, hapa kuna rangi hii, hapa kuna rangi hii, hapa kuna rangi hii, wakati mwanzo ulipoiweka ilikuwa nyeupe, ikichanua kwenye maganda yake yale inakuwa nyeupe, lakini ukiweka sehemu inabadilika rangi. Hapa ina mkuvu, hapa unaona rangi ya kijivujivu, hapa pengine utaiona rangi ya zambarau. Kwa hiyo na milima imeambiwa kalaihni kwa sababu ya tabia hiyo, itakuwa inaonekana kama ina rangi rangi, haiwi myeupe wala haiwi na rangi ya ardhi. Wa awwalu ma tataghayyaru aljibala, kitu cha mwanzo kitakachoanza kubadilika katika ardhi yetu hii ni hiyo milima. Tasiru ramlan mahila, itageuka kuwa ni mchanga mwembamba mwepesi. Raml ni mchanga mdogo mdogo mwembamba mwembamba. Kwa hiyo hata kama mlima una mawe makubwa ndani, hayataonekana tena mawe, itakuwa ni mchanga mwembamba mwembamba hivi, mwepesi hivi. Hata mawe si yako mawe mengine mepesi ukiyashika hivi. Walikuwa wanatumia zamani kujenga nyumba za mji mkongwe zile, yale zinapangwa boriti, halafu yanawekwa yale mawe mepesi, hata ukilishika halina uzito. Juu yake tena unawekwa udongo ule ulojengwa ulokandamizwa na chokaa. Watu ndo walikuwa siku hizo hawana teknolojia ya kufunga nondo na zege. Si mnaona majumba ya mji mkongwe, kuna mawe mawe mawe, lakini yanakuwa mepesi ukiyashika. Kwa hiyo na hii milima siku hiyo ikivunjwa vunjwa itageuka kuwa ni vumbi jepesi jepesi hivi. Sasa vumbi hili jepesi linakuwa ni uwezekano wa kuchukuliwa na upepo ni mwepesi, upo uwezekano wa kuchukuliwa na upepo. Kwa hiyo fi dhalika alyawm, katika siku hiyo, tasiru aljibalu ramla, milima itageuka kuwa ni vumbi, mchanga laini mwembamba. Halul khalaiqi, Mahilan, tena ni mwepesi, mchanga laini mwepesi. Thumma, kesha, aihnan, itakuwa ni wenye rangi rangi, manfusha, umetawanyika tawanyika na umeondoka juu ya ardhi, unatembea angani. Thumma habaa manthura, alafu itabadilika stage ya tatu iwe ni vumbi ambalo linatawanyika ovyo ovyo, yani inaondoka na shepu yake kama mlima, alafu tena uko juu inabadilika kama yanavyobadilika badilika mawingu. Hadhihi halu samai wal ardi fi dhalika alyawmi almufzi'. Hii ndo itakuwa hali ya mbingu. Mbingu zitachomwa moto ziwe zimebadilika rangi, na ardhi mambo yake yatakuwa ndo kama haya. Milima ambayo ndo inaizuia ardhi isitetemeke inang'oka, kwa hiyo ardhi nayo haitakuwa salama. Hii ndo hali ya kufadhaisha itakavyokuwa siku ya Kiyama. Ama halul khalaiqi, ama hali ya viumbe akina sisi, fahiya kama qala taala, watakuwa kama alivyowasema Allah mtukufu, wala yasalu hamimun hamima. Hapo binadamu baada ya kufufuliwa wakeshaona yale mabadiliko yaliyobadilishwa, vilivyokuja sasa ndo viko vya kudumu. Wanadamu wao kwa upande wao, Allah anasema wala yasalu hamimun hamima. Hamim ni rafiki wa karibu, munaefiana uchungu, lako lake lake lako, shida na raha mko pamoja. Huyo ndo anaitwa hamim. Sasa siku hiyo baada ya kufufuliwa, hata kama mko jirani, we na rafiki yako, Allah anasema wala yasalu hamimun hamima, rafiki hatomuuliza rafiki yake, humtaki kabisa. Unaanza anza vipi manake kumtafuta rafiki yako? La yasalu hamimun hamima, hakuna rafiki atakayeuliza rafiki yangu yuko wapi, fulani ndo mtu wangu muhimu sana, leo hapa tubadilishane mawazo tuyajenge. Hakuna rafiki atakayemtafuta rafiki siku hiyo. Yaani maana yake la yasalu sadiqun sadiqahu, rafiki hatomuulizia rafiki yake yuko wapi. Wala karibun, wala mtu ndugu kwenye familia hatomuuliza karibahu, mtu wake wa familia, an sha'nihi, kuhusu jambo lake. Jamaa yangu, ndugu yangu, mambo yamenifika shingoni, naomba kidogo tushauriane. Sasa hapa inakuwaje? Humtafuti mtu wa kumshauri au kumtaka fikra. Kwa nini? Lishughli kula insanin binafsihi, kwa sababu kila binadamu anakuwa kashughulishwa na nafsi yake. Kila mtu anasema nafsi nafsi. Wadhalika lishiddati ma yahitu bihim, hii ni kwa sababu ya ukubwa wa mambo yaliyowazunguka. Kila mmoja ana mzigo wake, si saizi yake kabeba, hatakuwa na nafasi ya kufikiria mwenzake. Minal hauli, kutokana na vitisho, walfazai, na mfadhaiko wa siku hiyo. Lakini Allah anasema hata kama watu hawaulizani, hawatafutani, mtu haulizi wanangu wako wapi, wala mtoto hatosema baba yangu yuko wapi, wala mume hasemi mke wangu yu wapi, wala mke hasemi mume wangu yuko wapi. Siku hiyo baada ya kushakuamka, hali inakuwa ngumu, hatutafutani. Na kule kumuona mtu ambaye unamjua kwako unaona ni kesi, utamkimbia, kama tulivyosoma kwenye suratu Abasa, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, hiyo siku mtu atamkimbia ndugu yake, sitaki nionane naye hapa, brother akiniona hapa atanifungulia kesi. Wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia na mama yake na babake. Hapa akiniona father hapa atakuja kuanza madai, mimi mwenyewe yangu sijajua yakoje hapa. Wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia na mkewe na wanawe, Sio mwanawe, wanawe hatotaka aonane nao. Hiyo siku ni ngumu, lakini kwa sababu ni siku ya adhabu, kuna wengine hapo wana aina ya adhabu zitakazowafika. Kuna adhabu za maisha ya barzakhi, wanakaa nazo kwa muda atakaotaka Allah. Sasa maisha ya barzakhi yamemalizika, watu weshafufuliwa, weshatoka makaburini. Kuna adhabu za maukifu. Kuna wengine hapo watapata adhabu za hapo kabla ya kuanza hisabu. Adhabu za hapo ni njaa, kiu, hofu ya kwamba mimi kesi yangu mbaya. We unakaa mahabusu tu hapo, kiinua miguu, umepewa kesi ya mauaji na huna raha. Unatamani upate kamba ujitie kitanzi, lakini hawakupi fursa ya kujiua duniani. Seuze huko unaamka na mwenyewe ushajua kesi zako mwenyewe, mambo yako ulokuwa nayo, unajua mimi hapa sitoki. Halafu utakuwa na nafasi ya kumtafuta mtu mwingine tena, na mambo yashakuzidi. Lakini kwa sababu ya ukubwa wa makosa, wengine wataonjeshwa adhabu za maukifu kabla ya hisabu. Miongoni mwa hizo ni kufanyiwa lile jambo usilolitamani, adhabu za maukifu. Kuna jambo hulitamani, hutaki litokee. Kama hutaki litokee, ndo litatokea. Naona eh? Kama una deni la muda mrefu, mtu anakudai mpaka mnatishiana kufunguliana kesi ya madai, ukimuona unabadilisha njia. Sasa ikisadifu siku moja kule ulikokimbilia ndo yuko huyo hapo, uso kwa macho, unafanyaje sasa? Unatafuta sasa maneno ya kusema. Sasa siku ya Kiyama watu hawatotaka kuonana, lakini Allah anasema yubasarunahum, yubasarunahum, wataonanishwa. We unaelekea huku unamuona baba unamkimbia, unakwepa, ukifika huku mama huyo hapo, lo, iso sasa. Na kama utafanikiwa kumkimbia na huyu, unamkuta yule kaka ambaye hutaki uonane naye. Kiasi usiwe na raha tu, ni adhabu ndogo ndogo. Yubasarunahum, wataonanishwa hata kama wanakimbiana. Yafiru almar'u min akhi, mtu anamkimbia ndugu yake, lakini Allah atakufanya uonane naye. Yubasarunahum maana yake wataonanishwa, watafanywa waonane. Yaraunahum wa yaarifunahum, wataonana na watajuana. Da, fulani huyo hapa sasa, nami nilimdhulumu huyo, nilimfanyia mambo sio mazuri. Sasa kesi yangu mimi mwenyewe ishanilemea, na huyu akaja akakumbusha na yale, si yani aniongezea kesi huyu. Mashaka. Huyu baba mimi sikumfanyia vyema duniani, sikumfanyia vyema. Kama hili halijaandikwa, akiniona leo atakumbusha huyu. Hichi ndo kinakufanya ukimbie. Kesi ulionayo mwenyewe ushaiona uzito wake, hutaki uongezewe tena madai madai, malalamiko. Kwa hiyo unakimbia, lakini unaowakimbia utaonanishwa nao. Yubasarunahum, wataonanishwa. Hata yara rajulu abahu, mpaka mtu anaweza akamkimbia lakini akamuona babake. Kukimbia kimbia yako huku unakokimbia unakuja kumfesi huyu hapo. Kama unalikimbia ili jambo litafanywa litokee. Wa akhahu, atakutana na ndugu yake. Umekimbia usimuone, lakini kule kukimbia kwako ndo kunatengenezeka mazingira ya kwamba umuone. Wa karabatuhu, na mtu wake wa karibu kwenye familia. Unakimbia usimuone, lakini kule kukimbia kwako yanajengeka mazingira ya kwamba umuone. Wa ashiratuhu, na mtu mwingine kwenye familia wa karibu. Karaba ni mtu kwenye nasabu, ashira yuko kwenye nasabu lakini kidogo kwa mbali. Fala yasalu hamimun hamima, rafiki hamuulizi rafiki.
Yubasarunahum, lakini wataonanishwa. Fala yasaluhu wala yukallimuhu, hapo akionana na asiyetaka kumuona hamuulizi jambo wala hamsemeshi. Umemkimbia baba, lakini ikatokezea ukamuona. Ukishamuona we unakausha tu, huongei naye jambo wala humuulizi kitu. Bali yafiru minhu, lakini atatafuta upenyo amkimbie. Ulimkimbia kwa mbali kabla yeye hajakuona, inatokezea coincidence, munaonana. Ukishaonana naye unamkimbia tena, ukimkimbia unaenda kuonana na mwingine. Haya yanakuwa maisha ya tabu sana, kufanyiwa jambo ambalo hutaki litokee. Kakaulihi taala, hii ni kama kauli yake Allah alivyosema, yauma yafiru almar'u min akhihi, hiyo ni siku mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake mzazi na baba yake mzazi, wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia na mkewe mpenzi na wanawe. Watu wako wa karibu duniani siku hiyo hutaki uonane nao kwa sababu ya ugumu wa hiyo siku. Sababu ni nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo kubwa limemzidi kimo, linamshughulisha, hataki aongezewe tena mengine. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema, yubasarunahum, yani yaarifu ba'dhum ba'dha, wataonanishwa na watajuana, watajuana wenyewe kwa wenyewe, huyu ni fulani, huyu nani yangu, huyu nani yangu. Wayataarafuna bainahum, tena wanakuwa wanafahamiana vizuri. Uliyemuona na yeye akikuona, mnafahamiana, mnajuana, ni ndugu, hamwezi kusahauliana. Thumma, kesha baada ya kuonana na wakafahamiana, yafiru ba'dhuhum min ba'dhin, watakuwa wanakimbiana. Yani wewe unamkimbia baba, kumbe na yeye anakukimbia na wewe hivyo hivyo. Si ushaambiwa ummi wa abi wa sahibati wa bani. Yani ile kigugumizi kwamba wewe huna la kumwambia na yeye vile vile hana la kukuambia. Unatafuta fursa umtoroke na yeye anaitafuta vile vile. Sasa haya maisha gani yanakuwa? Kwa watu wabaya ndio inakuwa hivi, kwa watu wema hamna hiyo. Haya wenye mijikosa, hii ndo hali yao itakavyokuwa. Allah atustiri, tumalizie vizuri, atupe uwezo wa kutumia dakika zetu kwa faida ili tumalizie vizuri. Haya ni kwa watu wabaya. Uthibitisho ni aya inayofuata, yawaddul mujrimu, yawaddul mujrimu. Almujrimu ni ismu fa'il, ni mtu mwenye jarima. Jarima ni jinai, makosa. Almujrimu ni yule aliyokuwa anaishi kwa kufanya makosa tu, hata kama mwenyewe unayaona mepesi hapa duniani, kuangalia kwa macho yako visivyostahiki, unayatumia macho kuchumia dhambi, unatumia mdomo mara nyingi unasema sema maneno lakini yasiyofaa kwenye dini, unapata dhambi, unafanya makosa. Alienda na mijikosa yake ya wadu, atatamani almujrimu, mtu mwenye makosa mengi, lau yaftadi min adhabi yaumaidhin bibanihi, lau kama kuna possibility, inawezekana atoe fidia. Yawadu, atatamani almujrimu, mtu aliyekwenda na makosa, lau yaftadi, lau kama atapata uwezekano wa kutoa fidia, kikomboleo, min adhabi yaumi idhin, ili asalimike na adhabu ya siku hiyo, kwa sababu mtu haendi na pesa, hakuna currency, fidia gani itafaa? Atatamani bibanihi, atoe fidia wanawe wa kike na wa kiume, amwambie Allah, hawa wanangu mwenyewe hawa, chukua hawa badala yangu. Wasahibatihi, atatamani pia awe na uwezekano wa kumtoa mkewe.
Huyu mke wangu nimeoa kwa gharama, nimemhudumia we, chukua huyu, mimi niache kama nilivyo. Wa akhihi, mtu atatamani kama kuna uwezekano, hiyo lau manake kama inawezekana. Wa akhihi, atoe na ndugu yake pia. Huyu jamaa tulizaliwa pamoja, lakini mimi ndo kaka mkubwa. Allah, chukua huyu, mimi nisalimike. Wa fasilatihi allati tuwihi, na watu ambao walikuwemo nyumbani mwake anawaendesha yeye, anawalisha, anawavisha, anawatibu wakiumwa, anafanya hivi. Fasila, watu waliokuwa wanamtegemea. Allati tuwihi, ambao walikuwa wako chini ya uongozi wake nyumbani. Kama haitoshi, wa man fil ardi jamia, atatamani na viumbe wote walioko ardhini wawe mali yake. Anasema kama ningekuwa ninawamiliki watu ningewatoa wote. Thumma yunjihi, kesha yeye mmoja asalimike. Atatamani kungekuwa na uwezekano wa kutoa faini ya aina yoyote, fidia ya aina yoyote atoe, thumma yunjihi, kesha yeye asalimike. Lakini hivyo vitu haviwezekani, impossible, haiwezekani. Yatamanna alkafiru, atatamani mtu aliyekuwa kafiri kaishi maisha ya kutenda makosa. Yatamanna alkafiru, yawaddu almujrimu, yani yatamanna alkafiru, atatamani mtu aliyekufuru, aliyepingana na maagizo ya Allah. Murtakibun jarima, aliyekuwa anachuma madhambi tu hapa duniani. Jahudun murtakibu jarimat aljahudi wa takdhibi, mtu aliyechuma madhambi ya kupinga maamuzi ya Allah na kukadhibisha ukweli uliofika mbele yake. Atatamani nini? Atatamani lau yaftadi nafsahu, lau kama kuna uwezekano wa kuifidishia nafsi yake, aitolee fidia nafsi yake, min adhabi llahi, ili asalimike na adhabu ya Allah. Bi'azzi man kana alaihi fi dunya, atoe fidia ya wale watu ambao kwake yeye walikuwa wana nguvu sana duniani. Min ibnin, kuanzia watoto wake, wa zaujatin, mke, wa akhin, ndugu, wa fasilatihi allati tuwihi, na mke na ndugu, watu waliokuwa anawaendesha, yani ashiratihi, ndugu zake, allati ambao kanat tadumuhu ilaiha, wale walikuwa wanamtegemea sana kwenye maisha. Nyumbani anaishi na mkewe na wanawe aliozaa, lakini kuna mtoto wa ami, kuna kijana wa kazi, kuna nini, kuna nini. Hawa watatamani wote, kama kuna uwezekano wa kuwatoa angewatoa. Wayatakilu fi nawaibihi alaiha, watu waliokuwa wanamtegemea yeye kwenye maisha. Walaisa hadha fahasiba, lakini sio hawa tu waliotajwa hapo juu, bali yatamanna, lakini mtu aliyekuwa na makosa atatamani lau yaftadi bijamii ahli al-ardi, lau kama inawezekana atoe fidia wanadamu wote ardhini, mabilioni kwa mabilioni. Kama ataambiwa awatoe, atakuwa yuko tayari kuwatoa wote. Thumma yunjihi, kisha yeye asalimike. Waman fil ardi jami'an thumma yunjihi, na yuko tayari kama ingelikuwa inawezekana awatoe waliopo ardhini wote, kisha yeye asalimike, aokoke. Yani wayatamanna, atatamani an yaftadia nafsahu, kuitolea fidia nafsi yake, bijamii man fil ardi min albashari wa ghairihim, viumbe wote walioko hapa ardhini, kuanzia binadamu na viumbe wengine, majini na wanyama. Thumma yunjihi au thumma yanjua min adhabi llahi, kisha yeye asalimike na adhabu ya Allah. Atatamani vitu kama hivyo, lakini ni kutamani tu vitu ambavyo haiwezekani. Walakin haihata, lakini hata akitamani hayo hayawezekani. Haihata an yanjua almujrimu min aladhabi, Haiwezekani mtu aliyefanya makosa hakutubu mpaka kafa, hakuomba msamaha, kaondoka na makosa yake, haiwezekani mtu huyu kusalimika na adhabu. Au yanqidhahu dhalika min shiddati lkarbi, au hiyo fidia itumiwe, ichukuliwe, imuokoe kutokana na uchungu au ukubwa wa balaa iliyomkabili. Wafadihu al-khatbi. Qala al-Imam al-Fakhr, amesema mwanawachuoni Fakhru Razi, wa thumma, na hili neno thumma baada ya kutajwa yote alafu thumma listibadi al-injai, inafanya kazi hapa, hili analolitamani liko mbali na uwezekano, haiwezekani. Ndo maana yake, hati atoe hichi na hichi na hichi na hichi kesha eti yaokoke. Wapi bwana? Hiyo ni istibadi linjai, inatupa tafsiri ya kwamba suala analolitamani haliwezekani, halitotendeka. Yani maana yake yatamanna lau kana haulai jamian tahta yadihi, mtu anatamani hawa wote waliotajwa wawe chini ya dhamana yake, anawamiliki. Wabadhlihim fi fadai nafsihi, halafu awe ana uwezo wa kuwatoa wachukuliwe hao, aikomboe nafsi yake. Thumma yunjihi dhalika, atatamani atoe wote hawa, kesha kitendo cha kutoa hawa aokoke yeye. Wa haihata an yanjihi, na haitowezekana yeye kuokoka. Ulishabembelezwa sana, ya ayuhalladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Allah pia akasema inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Allah anawapenda wale wanaokosea alafu wakakiri kosa, wakatubu makosa yao. Yani wewe unafanya kosa alafu unapendwa. Hiyo fursa pia ya kukaa ukasema Mola wangu nimetubu, pia imekupita, hukuipata mpaka ukaondoka na makosa yako. Tena huko akakuonea huruma nani? Faini gani utatoa ikubaliwe? Haiwezekani. Umeondoka umeenda na makosa, yani makosa yatakugharimu tu. Fursa tele zilikuwepo za kutosha duniani, hukunufaika nazo. Kala, haimkiniki. Kwa leo tunaiweka hapo, tutakuja kuendelea hapo kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Saala sailun, kaomba mwenye kuomba, biadhabin waqi', kaomba adhabu ambayo ipo, itatokea tu, itathibiti tu. Lilkafirina, kaomba hiyo adhabu kwa ajili ya makafiri. Laisa lahu dafi'an, na haina kinga, ipo na haina kinga, hakuna atakayeiondoa hiyo adhabu. Ipo kwa makafiri sawa sawa kama wanaiomba au wasiiombe. Akiondoka mtu na ukafiri wake na makosa yake, yatamtia hatiani tu. Fursa zipo, atubu, asilimu, akubaliane na ukweli, Mola wake anamsamehe. Hakutumia hizo fursa, akiondoka vibaya, ubaya wake ataenda nao. Min Allahi dhil maarij, adhabu hiyo inatoka kwa Allah mwenye vipando vya kupandia na kushukia. Taarujul malaikatu, wanapanda kwa vipando hivyo malaika, waruhu na Jibril, ilaihi, wanaenda kwake Allah mwenye kuwapa maagizo. Fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana, wanatumia siku moja ambayo urefu wake makadirio yake kwa siku zenu za duniani ni kama miaka 50,000. Fasbir sabran jamila, basi wewe mu'min, yeye mtume ndo kaambiwa, lakini aya ipo inakwambia na wewe pia, fasbir sabran jamila, subiri, vumilia, uvumilivu mwema, baki katika taa, dumu katika ibada, jitahidi kujikinga na makosa. Ni ngumu, lakini subiri, jilazimishe hiyo subira. Innahum yarawnahu baida, hawa watu makafiri wanaona hili jambo liko mbali na wanaona kama haliwezekani. Wanarahu qariba, Lakini sisi tunaliona liko karibu sana, karibuni tu hivi litakuja. Yauma takunu samau kalmuhli, adhabu hii itaonekana siku patakofanyika mabadiliko, mbingu zitakuwa kama shaba iliyoyayuka. Watakunu aljibalu kal'ihni, na milima itakuwa kama sufi iliyochambuliwa. Wala yasalu hamimun hamima, wala rafiki hata muuliza rafiki yake. Yubasarunahum, wataonanishwa, watafanywa waonane, lakini kuonana kwao itakuwa chungu. Yawaddu almujrimu, atatamani mtu mwenye makosa, lau yaftadi min adhabi yaumi idhin, lau ingemkinika kutoa fidia asalimike na adhabu ya siku hiyo, bibanihi, kwa kuwatoa wanawe, wa sahibatihi wa akhihi, amtoe na mkewe na ndugu yake, wa fasilatihi allati tuwihi, na kila mtu aliyekuwa chini yake anamsimamia kwenye maisha. Wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi, atatamani na watu wote au viumbe wote waliopo ardhini wawe wake, awatoe, kesha yeye aokoke. Tunaweka hapo kwenye aya ya 14 leo, tutakuja kuondokea kwenye aya ya 15 darsa ijayo biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, na tumezungumzia mbingu hapa kwamba mbingu ya kwanza pana space kubwa, pana ile sehemu ya uwazi, lakini kuna mbingu ya pili, ya tatu mpaka ya saba. Sasa na hii ardhi nayo iko hivyo hivyo. Ardhi ya kwanza kunakuwa na uwazi.
Ardhi haiko hivyo, ardhi imeshikana. Ardhi ni lea zilizogandana gandana, mbingu ndo zimeachiana achiana. Ardhi iko kama unavyoliona yai, katikati kuna kiini, alafu kina mpaka wake, juu kuna kuja yale maji meupe yana mpaka wake, kuna uganda mwembamba ndani kama kitambaa alafu juu kuna lile gamba gumu unalogonga hivi ukachambua. Kwa hiyo na ardhi ziko saba zimegandana gandana kama hivyo, kutoka kwenye mento, alafu zinakuja na hizo layer nyingine mpaka ikaja hii ya juu, earth surface. Sasa ukitoka hapa kwenye ardhi tena ndo unakuta huo uwazi mpaka unafika mbingu ya kwanza, alafu kuna uwazi mbingu ya pili. Lakini hapo kwenye uwazi sio kwamba pako patupu, pana mambo mengi hapo hayaonekani. Sio tunaona uwazi, lakini kuna mambo mengi Allah kaweka. Basi unashika simu yako, taarifa zinaruka zimo humu ndani ya anga. Unatuni redio yako, sema Ujerumani, nataka Voice of America hivi. Zote hayo mawimbi ya sauti yamo humu ndani. Mna vitu vingi hapa patupu, lakini pana mambo mengi
Sawa, nisaidie jingine.
hayo.
Tulizungumza hapa kwamba sisi au hapa duniani kuna viumbe hatuvioni, wao wanatuona. Sasa siku ya baada ya kufufuliwa, kama viumbe malaika majini, tutakuja kuwaona ambavyo tumehesabu zetu kama tulivyotahaniwa malaika hawa ambao Allah ndo anaita wasimamizi wa shughuli za siku hiyo, wao tutakuja kuwaona sisi.
It's none of our business. Tukiwaona tusiwaone, lakini itafanyika. Kama hapa sasa hivi wako, lakini hatuwaoni, lakini mambo yanafanyika. Hilo sina uhakika, sijui kama tutakuwa tunaonana hivi hivi, lakini kwa ugumu wa siku hiyo hata sie binadamu wenyewe hatuonani. Hiyo siku ngumu, hata sie binadamu wenyewe hatuonani. Unaweza ukaona nachanganya madawa, nishasema tunaonanishwa.
Hatuonani kwa sababu tunakusanyika kwenye uwanja wa Kiyama, wanaume wanawake, tuko uchi, hatuna nguo, hatuna viatu, lakini hakuna mtu atakayeangalia utupu wa mwenziwe. Hiyo siku inafadhaisha. Sasa hivyo vitu sio dili kujua sasa hivi. Ye mwenyewe Allah anasema watakuwepo malaika, watakuwepo majini, atawauliza nyinyi majini, mmejichukulia hao wanadamu wengi, wanadamu watatetea. Si unasoma kwenye Suratul An'am au ushasahau hiyo kwenye Suratul An'am? Ya mashara aljinni, enyi majini, qad istakthartum minal insi, mmejichukulia kwa wingi wanadamu, mmewapoteza nyinyi. Waqala awliyauhum minal insi, lakini kabla majini hawajajitetea wale vipenzi vyao katika binadamu watashauti wao waseme rabbana istamtaa ba'duna bi ba'd, Mola wetu usiwa claim majini kwamba wametupoteza, tulikuwa tunanufaishana, sisi tumewatumia sana majini na wao wametutumia sana. Wabalaghna ajalana alladhi ajalta lana, lakini leo ishafikia muda wa ile kesi ambayo ulituahidi ipo, ndo tushaiona hapa. Faatarafna bidhunubina, tunakiri makosa. Sasa wanatafuta wepesi. Lugha kama hii inaonyesha kwamba tutaonana, maana ndo tupo maukifu, majini na wanadamu ndo tuloandaliwa siku ya Kiyama. Lakini sasa unachotaka kujua, hata tukionana vipi utawaambia wakusaidie? Kama unavyowaambia hapa, jamani, nina biashara zangu, nataka jini wa kulinda biashara. Unaenda kumnunua Bumbwini au Makunduchi kae, mnaununua, unamtuma kazi. Sasa utaka kuonana ya aina hii hakuna, kwa sababu hakuna chance ya mtu kudili na mwingine. Viumbe wote tutakuwepo hapo. Coincidentally ndo kama hivi, si wenyewe binadamu tunaonana, tunakimbiana. Sasa hutokuwa na nafasi ya kumtafuta jini, sijui nini. Umenifahamu vizuri au una mashakili kidogo? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.